Sawa, leo tunageukia kitabu cha 2 Samueli, na kitabu hiki kinafuata mara moja baada ya kifo cha Mfalme Sauli. Kinaanza kutuelezea utawala wa Mfalme Daudi. Kwanza atatawala Yuda, kisha baadaye wa ufalme wa muungano juu ya Israeli yote. Sasa tunahitaji kutambua tena kwamba hapa katika 2 Samueli pamoja na vitabu vya 1 na 2 Wafalme kuna mwingiliano na vitabu vya 1 na 2 Mambo ya Nyakati. Vitabu hivi vinashughulikia kipindi hicho hicho cha kihistoria. Kwa hivyo tena tutakuwa tukirejelea Mambo ya Nyakati wakati mwingine, hata tunapofuata simulizi la 2 Samueli na vitabu vya Wafalme. Daudi amekuwa akikimbia kwa ajili ya maisha yake kutoka kwa Mfalme Sauli kwa miaka mingi. Kwa hivyo unaweza kufikiria kwamba habari za kifo cha Sauli vitani zitakuwa sababu ya sherehe, kusherehekea. Daudi hatimaye yuko huru kuchukua kiti cha enzi kama mfalme mpya wa Israeli. Lakini hakuna furaha kutoka kwa Daudi. Kwa kweli, Mwamaleki mmoja anafika Ziklagi ambako Daudi bado anaishi, na anaripoti kwamba ametoka kwenye uwanja wa vita. Hivyo hapa katika 2 Samueli 1 na mstari wa 4 anamwambia Daudi, watu walikimbia kutoka vitani, na pia wengi wa watu wameanguka na wamekufa, na Sauli na mwanawe Yonathani pia wamekufa. Basi kisha anaendelea kudai hapa kwamba alikutana na Sauli kwenye uwanja wa vita akiwa amejeruhiwa vibaya. Sauli akamsihi amue. Anasema hapa katika mstari wa 10 kwamba alikubali kwa kuwa haikuonekana kuwa na matumaini ya Sauli kupona. Kisha mtu huyo anamwonyesha Daudi taji la Sauli na bangili ya kifalme kama ushahidi. Sasa ni wazi mtu huyu hapa anatarajia kupokea pongezi na zawadi nzuri. Lakini Daudi anamshangaza yeye na pengine kila mtu mwingine kwa kumua, kwa kumpiga mti wa mafuta wa Bwana. Zaidi ya hayo, mstari wa 12 unatueleza kwamba Daudi pamoja na watu wake waliomboleza na kulia na walifunga hadi jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathani mwanawe na kwa ajili ya watu wote wa Bwana, kwa sababu walikuwa wameanguka kwa upanga. Hakuna sherehe hapa. Sasa hapa katika mstari wa 19 na kupitia sehemu iliyobaki ya sura tunasoma wimbo wa maombolezo. Daudi ameutunga mwenyewe. Unazungumzia huzuni yake juu ya kupoteza Sauli na Yonathani, na unaendelea kuonyesha kiitikio hiki, jinsi mashujaa wameanguka, jinsi mashujaa wameanguka. Kipande cha kwanza, kwa kusema hivyo, kiko katika mistari ya 19 hadi 24, na mashairi ya Daudi yanazingatia hapa mfalme Sauli na mwanawe Yonathani, na Daudi anasononeka kwa kujua kwamba Wafilisti watafurahia vifo vyao. Daudi anasimulia hapa ustadi wa kijeshi wa Sauli na Yonathani katika mstari wa 22 akisema, upinde wa Yonathani haukurudi nyuma na upanga wa Sauli haukurudi mtupu. Kwa maneno mengine, anajua kwamba hata katika vita hii wangeweza kupigana hadi mwisho kabisa. Mistari mitatu ya mwisho ya wimbo huu inazingatia Yonathani ambaye Daudi anamwelezea kama mwaminifu zaidi, mwaminifu na mwenye upendo kuliko mtu yeyote aliyewahi kumjua. Na hebu nikuambie, kinachonishangaza hapa ni mtazamo wa Daudi. Ningetarajia aomboleze juu ya kupoteza rafiki yake wa karibu, mwana wa mfalme. Lakini kuomboleza juu ya mfalme Sauli, hilo ni jambo lingine. Huyu alikuwa mtu aliyemfuatilia bila huruma, kumchafua na kujaribu kumua. Kwa hiyo wimbo huu kwangu mimi unaonyesha kwamba Daudi kweli ni mtu anayefuata moyo wa Mungu. Alielewa kwamba Mungu alikuwa na sababu za kumuinua Sauli kuwa mfalme. Daudi hakurudisha uovu kwa uovu wa Sauli, na alimstahi. Alisubiri wakati wa Bwana. Hakujaribu kuchukua kiti cha enzi ambacho Mungu alikuwa amemwahidi. Ingekuwa yake miaka mingi iliyopita. Kwa njia, hapa kuna picha nzuri ya Bwana wetu. Hakurudisha uovu kwa uovu, alibeba mateso yaliyosababishwa na wanadamu, ingawa alijua kiti cha enzi cha ulimwengu kilikuwa tayari kimeahidiwa, kilikuwa tayari ni chake.
Mithali 24:17 inasema, usifurahi adui yako anapoanguka, moyo wako usifurahi anapojikwaa. Hii ndiyo mtazamo wa muumini wa kiungu, na Daudi anaonyesha mfano huu kwa sisi sote. Sasa na kiti cha enzi cha Israeli kikiwa wazi, mtu anayetafuta mamlaka atachukua hatua yake. Lakini sasa Daudi anajua Mungu alimchagua kuwa mfalme na Mungu atamfanya kuwa mfalme kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo sasa tunasoma hapa katika sura ya 2 na aya ya 1 kwamba Daudi anauliza Bwana kwa mwongozo. Bila shaka anauliza kupitia kuhani mkuu, je, niende katika mojawapo ya miji ya Yuda? Na Mungu anamwelekeza hapa kwenda Hebroni. Hiyo ni takriban maili 20 kusini mwa Yerusalemu. Kwa hivyo Daudi na wafuasi wake wanaondoka katika mji wa Ziklagi, huu mji wa Wafilisti, na wanaenda katika mji wa Yuda hapa kuishi, na wanakaribishwa na kabila la kusini. Kwa kweli aya ya 4 inasema kwamba watu wa Yuda walimpaka mafuta Daudi kuwa mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Kulingana na aya ya 11, Daudi atakuwa mfalme juu ya nyumba ya Yuda kwa miaka 7 na miezi 6. Sasa tunahitaji kuelewa kitu kuhusu ufalme wa kaskazini. Elewa hapa kwamba Ish-Boshethi mwana wa Sauli ametawazwa kuwa mfalme wa Israeli. Huu ni ufalme wa kaskazini. Sasa watu wengi wanadhani kwamba Daudi alitawala mara moja taifa lote. Sasa hilo halitatokea kwa miaka 7 na miezi michache. Kwa hivyo wakati Daudi yuko hapa Hebroni, anasubiri Bwana kutimiza ahadi zake kwake kuhusu kiti cha enzi. Tunasoma hapa katika mstari wa 8 kwamba Abner, jemadari wa jeshi la Sauli, alimchukua Ish-Boshethi mwana wa Sauli na kumfanya mfalme juu ya Israeli yote. Unaona, Abner anajaribu kuendeleza nasaba ya Sauli, lakini mstari wa 10 unatueleza kwamba nyumba ya Yuda ilimfuata Daudi. Kwa hivyo hili litasababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya makabila ya Israeli. Abner anachukua kikosi cha jeshi lake kwenda kukabiliana na watu wa Daudi. Wanajeshi wa Daudi wanaongozwa na mtu anayeitwa Yoabu. Mstari wa 13 unatueleza hapa kwamba wanakutana kwenye bwawa la Gibeoni, hapa kaskazini magharibi mwa mji wa Yerusalemu. Kuna bwawa kubwa lililochongwa kwenye mwamba na kwa njia bado lipo. Sasa una hizi jeshi mbili zikikabiliana, kila moja upande wa pili wa bwawa hili, na Abner anapendekeza pambano la ana kwa ana kati ya wanajeshi 12 wake na wanajeshi 12 wa Daudi. Lakini hakuna mshindi katika shindano hili, kwani washiriki wote wanaishia kufa. Kisha pambano kali linafuata na watu wa Daudi wanapata faida na wanawafukuza jeshi la Abner. Inapomalizika yote, mstari wa 31 unaripoti kwamba Daudi anapoteza watu 20 katika mzozo huu na Abner anapoteza watu 360. Sasa ukweli wa kusikitisha hapa, wapendwa, ni kwamba Israeli wamekuwa wakipigana na Wafilisti kwa miaka mingi, lakini sasa wanapigana wao kwa wao. Na Wafilisti ambao bado wana nguvu katika eneo hili lazima walikuwa wakitazama haya yote kwa furaha mbaya. Sasa Daudi hasukumi hapa kuwa mfalme wa taifa lote. Anasubiri tu kwa Bwana na kujibu matendo ya wengine. Abner na Ish-Bosheth kwa upande mwingine wanatafuta nguvu na nafasi. Kwa kweli nadhani Waisraeli wengi wakati huu wangependa kuwafuata wao. Wangependa kufuata nyumba ya Sauli kuliko kumfuata mfalme kama Daudi, ambaye moyo wake unamfuata Mungu. Hata miongoni mwa Wakristo leo tunapata wengi wanaotamani nafasi na nguvu. Watafanya chochote kupata faida juu ya wengine. Kanisa leo limepoteza kiasi kikubwa cha uaminifu huko nje duniani kwa sababu ya tamaa ya ubinafsi na tamaa ya nguvu na umaarufu miongoni mwa viongozi wake. Kanisa kwa ujumla kwa kweli linafanya si tofauti na dunia. Wakati kanisa kwa vizazi limeiambia dunia kutubu, wapendwa, naamini dunia leo inaweza Kwa urahisi kuiambia kanisa kutubu. Vile vile, wapendwa, tunahitaji kuwa zaidi kama Daudi. Tusubiri kwa Bwana kwa unyenyekevu. Tufuate mapenzi ya Mungu, tuwe na subira, tuwe tayari kupuuzwa na labda hata kutodhaminiwa, lakini tuendelee na kazi yetu. Ametupa chochote kile tunapomwakilisha. Kwa kweli, tunajua kinachokuja. Kuna taji inakuja. Kuna ufalme unakuja ambapo siku moja tutaishi na kumtumikia Bwana na mfalme wetu. Tusubiri siku hiyo, na siku hiyo atatawala milele na milele. Hadi wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.